Mkonge una faida kubwa, tumeliona soko, bei mzuri, lakini pia tumehamasisha viwanda vifanye kazi na korona zote zifufuliwe zifanye kazi. Hawa wana korona nyingine 7 ambazo akichana huko ndo analeta hapa kuja kutengeneza bidhaa. Huko ndani kuna magunia, kuna nyuzi. Tulishatoa maelekezo, hakuna kutumia kamba za plastiki kwa sababu tunazalisha za mkonge. Hata masharti ya mazingira hayaruhusu plastiki na tulishapiga marufuku plastiki. Si mfuko wala kamba. Kamba zipo, nimekuta huko Lundo, hilo godown lote limejaa kamba ile. Na narudia tena, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais akamilishe andiko lake na atoe tangazo la kuziba kamba za plastiki, kwa sababu leo tunalima mkonge na wananchi wa Ngomeni mnalima mkonge, Tanga yote mnalima mkonge. Mkonge unazalisha kamba, hatuna shida ya kamba Tanzania. Nilishakuja kuna kiwanda upande ule nako pia wanazalisha kamba. Nishakwenda kule wapi kule Amboni wanazalisha kamba. Leo nimekuja Ngomeni, kamba zinazalishwa. Kamba Tanzania ni nyingi. Maelekezo haya yako bayana serikalini. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira atakapokamilisha andiko lake, likitoka tangazo kwenye kamba, hakuna kuingiza kamba nchini.